Halo. Wewe mbona unanifanyia makusudi? Mimi toka muda gani nimekupigia simu wewe? Eh? Mbona unifanyia vitu vya kijinga kabisa mimi kama sikulipi hela yako? Toka muda mimi nakupigia simu, toka muda mpaka sasa hivi unaona umeniweka mabonye tu. Fanya haraka bwana, mimi unanichelewesha. Hizi kazi nyingine kama mzoezi bora mwachie wenye kazi zao. Yaani tunagandishana tu muda wote, mimi ni miganda usiku sasa hivi. Pamoja na danga lakini naogopa hatari. Boda.
Poa kama kaa. Fresh. Wapi? Hapa kati mtaani. Basi kwa haina maelekezo.
Sina pawa kabisa, moyo umechoka, penzi la kahaba limenitupa toka. Mimi ni mtoto wa mkulima, najua dunia, lakini moyo haujui kucheza salama. Nimeshikwa na huba, oh, huba la kahaba.
Kakangu, samani kidogo, maana nahisi yani kama nakuchelewesha, alafu unajua funguo nahisi nimesahau kule, alafu nilitegemea nikifika hapo ndo nikupatie pesa yako.
Nisikilize dada, mimi mjini nimekuja kutafuta hela, sijaja kuuza sura, sawa? Naomba nipatie pesa yangu niondoke.
Sasa hapa alikwambia unauza sura nani? Hapa si tunaelekezana. Mimi nimekwambia nimesahau hela yako na nilitegemea nikifika nyumbani ndo nikupatie pesa yako. Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuona mimi hela yote nishamaliza baa, sina pesa. Na funguo nimeacha. Sasa mimi nakupaje hiyo hela? Wewe kama unaweza nenda, siku nyingine ukija hapa pitia hapa, mimi ndo ninapoishi. Ukiuliza Queen tu unanipata.
Wewe unaniletea usanii, si ndio? Yaani unaniletea usanii. Sasa sikiliza nikwambie. Kwa taarifa yako, mimi nilishakuaga msanii kitambo sana. Na mimi nimecheza movie za kila aina. Kwa hiyo usinione naendesha bodaboda dadangu, alafu ukaniletea usanii, elewa kwamba unayemuigizia nini muigizaji. Mimi sitaki mapenzi, sitaki chochote. Nipe pesa yangu niende nyumbani. Mimi nimetumwa hela.
Huko tumefikia wapi? Kwani wewe kaka kazi yako bodaboda ndo mara yako ya kwanza? Wewe kupata ajali kazini? Siku moja moja ukitia losi sio mbaya. Unaona? Mimi nimekwambia sio kwamba nimeacha kwa kupenda funguo, ni bahati mbaya. Sikujua kama nimeacha funguo. Ningejua nisingekuchukua wewe afu ningekuleta mpaka hapa afu funguo mimi sina. Mwenyewe hata pa kulala hapa sielewi.
Ina maana wewe mpaka unanisimamisha mimi pale barabarani nikubebe nikulete nyumbani kwenu, ulikuwa hujui kama wewe huna hela, si ndio? Alafu saizi nimefika hapo unaanza kuniigizia. Sijui funguo umesa wewe unaniigizia mimi? Sikia nikwambie, mimi mwenyewe nilishakuaga muuni toka nasoma vidudu. Nilikuaga nalala chini tena kwenye majivu afu nikiamka asubuhi mimi sijapauka. Mimi mwenyewe muuni. Sikia, kama una hela kalia chombo twende mtaani. Asubuhi mimi nakuja na wewe hapo unanigia 3,000 yangu, 3,000 kubwa. Usiniletee, usinifanyie mimi umachino. Mimi mwenyewe muuni vile vile. Kalia chombo.
Sasa nani anayejali? Yaani mimi kulala nje na nyumbani kwetu mimi mwenzako mimi nishazoea. Na nilivyokuwa kulala sina. Hayo utakuwa umenisaidia tu kwa siku leo, twende unachelewa kwanza.
Kwa hiyo unajua mimi nakutania, si ndio? Mimi sikuigizia, yani kama unazungumza maneno ukajua mimi nakutania, hilo umenoa. Kalia chombo tuondoke.
Twende bwana, mwanaume unalalamika sana nini wewe?
Kalia chombo hapo, usipige kelele bana, unanitania.
Acha kuchamba umbea.
Yaani umekaa kabisa kitandani kwangu kama kwako. Una akili kweli wewe? Sikia nikwambie. Unaenda kulala kwenye kochi. Alafu asubuhi mapema sana tukiamka, tunaondoka mimi na wewe mpaka nyumbani kwenu, unaenda kunipatia pesa yangu. Mimi nimetumwa pesa. Sitaki kuniletea ujinga.
Mbona unaonekana mkaka ambaye una sura ya ukarimu? Hiyo ambayo unanifanyia mimi tu au ndio upo hivyo? Upendezi na hiyo.
Yaani wewe kaka, mbona unaonekana mbaya? Hii na nini? Wewe huwezi kuniigizia mimi, nilishakwambia toka awali. Huwezi kuniigizia. Yaani hata kama ungetumia sauti gani, ongea lugha ya aina yoyote, ongea Kichina, ongea Kifilipino, ongea sijui Kizalamu, ongea sijui Kimakonde, sijui kilugha gani. Huwezi kutumia lugha yoyote kuzungumza alafu mimi nikakuelewa. Mimi sishawishiki. Nimetumwa pesa mjini, sawa eh? Naomba nyanyuka, toka kitandani kwangu, nenda kalale pale kwenye kochi. Alafu asubuhi unaenda kunipatia pesa yangu.
Unajua nini? Huyu ni mtoto wa kiume. Afu ni mwanaume wa handsome, unavutia. Unaona? Kwa hiyo ufanani kabisa na kujibizana na mimi hapa mbele. Yaani muda kama huu utakuwa ufanye vitendo.
Nataka kunichezea, si ndio?
Hapana. Sijarogwa. Bali usiku huu nimetumwa kwa ajili yako.
Hebu acha ujinga. Hivi bado una kichaa wewe?
Sina pawa kabisa, moyo umechoka, penzi la kahaba limenitupa toka. Mimi ni mtoto wa mkulima, najua jembe, lakini moyo haujui kucheza.
Wewe ni mtoto wa kiume na ni mwanaume rijali. Just relax. Come on.
Nimeshikwa na huba, oh huba la kahaba, nimeshikwa na huba, moyo wangu unalia, nina kazi ya boda boda tu, maisha magumu, lakini huba la kahaba limenivuruga.
Dada, mbona unalia?
Kwani wewe baba yako mzuri?
Ndiyo mzuri na nanipenda. Akija nyumbani anakuja na zawadi.
Yaani babangu akifa, naomba Mungu amchome moto.
We Sabrina, we mtoto koma wewe. Tena ukome. Hivi we mtoto umekaa hapo, baba yangu naomba sijui afe. Hivi we mtoto una akili wewe? Huyo Mungu unafikiri hana akili kiasi gani? Haja anitoe mimi ambaye na majukumu yangu akuache wewe. Wewe una faida gani duniani hapa? Mtoto huna faida yoyote, huna chochote unachokifanya. Yaani mimi na bize zangu na mambo yangu haja nitoe mimi. Hivi wewe mtoto una akili wewe? Mbona unakuwa mpumbavu? Alafu mambo yako ya kijinga tu unachofanya. Sikiliza nikwambie, na kurudia tena, ukome. Tena ukome Sabrina. Hivi unafanya haya au kwa sababu sijakukojoa mimi? Wewe mjinga nini wewe? Tena mpumbavu. Na wewe nasema hivi, sio bure. Wewe utakuwa umetumwa wewe. Wewe utakuwa umetumwa. Shuba miti wewe. Lione sura lake. Baya! Chungu chungu wewe.
Mimi nimelala na huyu bodaboda. Mungu wangu. Mimi nimefanya nini? Tena bila kinga. Queen, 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 Queen. Pombe hizi.
Sina pawa kugusa, moyo umechoka, penzi la kahaba limenitupa toka.
Kwa hiyo usiku wa jana nilikuwa na bodaboda. Hapana.
Najua jiwe, lakini moyo haujui kucheza salama.
Anawezaje kunifanya mimi kitu kama hichi?
Nimeshikwa na huba, oh, huba la kahaba.
Anawezaje?
Nimeshikwa na huba, moyo wangu nina kazi ya boda boda, maisha lakini huba la kahaba
Wangu. We mpuuzi. Umenifanyia nini mimi hivi? Umenifanyia nini usinitolee macho?
Mimi nimekufanya nini?
Kia nikwambie wewe. Katika maisha yangu hata siku moja haijawahi kutokea mimi nikalala na bodaboda. Unajua kwa nini? Kwa sababu bodaboda ana pesa kunikizi mimi. Nyinyi bodaboda kipato chenu ni 5,000, ni 6,000. Na mimi siwezi kulala na mwanaume 5,000, 6,000. Sasa sikia. Kwa sababu umelala na mimi tena bila kinga. Nitie chai.
Unajua ukistaajabu ya Musa utakwenda ukayaone ya Firauni. Wewe dada ni waajabu sana. Hivi unajua kama ni waajabu? Yaani wewe ni waajabu mno. Hivi mimi ndiye nilikutaka wewe tufanye lutendo au wewe ndio ulinitaka mimi? Ngoja nikwambie kitu dadangu. Unajua jana kuna vimaneno maneno fulani hivi ulikuwa unavizungumza zungumza vya kunishawishi shawishi, ulinishawishi. Wewe ndio ulinishawishi mimi jana. Alafu nikaona huyu mimi ananipotezea muda huyu. Nikajua nitakuja labda pale nipotezee muda tu nichoke choke bure. Lakini huwezi kuamini tulichokifanya jana dada, mimi nimeenjoy. Unajua wewe fundi sana.
We kelele wewe.
Nisiseme ukweli?
Wewe. Hivi wewe nadhani unijui vizuri. Sijui unaelewa? Mimi naitwa Queen. Yaani mtaani kwetu unanielewa vizuri sana viskendo zangu mimi jinsi zilivyo. Sijawahi kutembea na bodaboda kama nilivyokuambia. Tena bila kinga. Wewe kapupu wewe usikuwa na chochote. Yaani mimi nimelala na wewe.
Unaitwa Queen? Basi vizuri. Mimi naitwa Ramish. Mimi ni boda boda na ndo kazi yangu. Kazi yangu boda boda, sijakosea. Lakini dada, mimi siwezi kuchukua pesa yangu nije nikupe wewe. Haiwezekani. Tulikubaliana? Tulielewana? Haya, nichukue pesa nikupe, nakupa shilingi ngapi? Alafu mimi sio desturi yangu. Mimi sijataka mwanamke. Mimi sijakununua wewe. Hii pesa inatoka kwa misingi ipi? Wewe ndio ulinitaka mimi. Alafu mimi nadhani tusipoteze muda. Unajua hata mimi nilikwenda kidogo kupata maji, nijimwagie kidogo hapa, at least nilikuwa nahitaji angalau turudie hata kidogo tu. Kwa sababu unajua yani nimeenjoy.
Wewe. Sikia nikwambie. Usiniletee masiara. Mimi sinaga mzaa kwenye hela. Wewe kaka, mimi sinaga mzaa kwenye hela. Mimi mjini nimetumwa kuja kuitafuta hela. Si unaelewa? Kwa hiyo naomba usiniletee mambo ya kipuuzi ya kipumba pumba, usiniletee ngonjera zako zisizokuwa na niliu na maana. Mimi mwenyewe shule nishatoka kitambo. Alafu nilishaikataaga maana sijaelewa shule kitu. Sikia nikwambie. Nipe hela yangu.
Pesa. Mimi nichukue pesa nikupe wewe? Mimi hatujakubaliana. Dada, pesa huwa inatoka kwa makubaliano, haitoki tu kwa maneno. Yaani porojo porojo tu.
Sikupi pesa. Wewe sio chawa wangu mimi nikupatie pesa. Hatujaongea, hatujakubaliana, mimi sijakununua. Umenipa bure. Sikia nikwambie, labda mimi msaada ambao naweza nikafanya kwako ni labda at least nikuongeze shilingi 2,000. Hii 2,000 itakusaidia wewe nauli ya kukufikisha nyumbani, kwa sababu kidogo mimi kapikipiki kangu pale nje hakako sawa, lakini una ka 3,000 kangu, una ka 3,000 kangu wewe. Sasa ukishafika nyumbani, kale ka 3,000 ambako tulitakiwa mimi na wewe tutoke hapa asubuhi twende nyumbani kwenu ukanipatie kale ka 3,000 kangu, kale ka 3,000 utakwenda ukakatumia kwa chakula. Wewe utatumia kwa chakula, lakini mimi sina pesa ya kukupa.
Kwa nimekuzia wewe kwa 5,000.
Sasa hapo unakosea. Mimi sijalala na wewe kwa shilingi 5,000. Umelala na mimi bure kabisa.
Nimeshikwa na huba, oh huba la kahaba. Nimeshikwa na huba, moyo wangu unalia. Nina kazi ya boda boda tu.
Jana mwenzenu kimenikuta kitu kizito. Niache tu.
Wewe tamaa balaa. Haya yapi tena hayo mapya?
Vipi shoga yetu? Ulipigwa au ulikopwa?
Mbona kukopwa? Nachoka mimi.
Yaani bora ningepigwa, bora ningekopwa, ningejua ajali kazini kuliko nilichokutana nacho jana. Aisee, jana nimekutana na heka heka. Unajua ni heka heka. Toka nianze hii kazi sijawahi kukutana na vitu kama vile au kitu kama kile. Shua tena nakupeni. Yaani kila nikifanya mautundu yangu yale nilifundishwa ujanja wangu kama unavyonijua, lakini kitu cha jana, fanya kusikia hivyo hivyo ninavyokuambia.
Wewe naye unajilegeza ndugu yangu. Hivi wewe kazi hizi umeweza kufanya siku nyingi. Kitu gani useme eti ile mtu umemshindwa?
Sio najilegeza. Yaani mwanaume huyo ana kitu kama mua au kiazi. Nikajifikiria nipige kelele au nikaona mzee nzima hapa nitajizalilisha nipige kelele. Nikajitahidi kimya kimya. Yaani nakwambia hivi, hapa jana ningerudishwa hivi, mngeletewa mzoga wenu huo. Msingecheka hapo saizi, mngekuwa mnatoa machozi mnalia.
Yaani kwanza shoga yangu usichokijua. Mimi hivyo ndo vitu vyangu. Yaani vitu vyangu kabisa. Wewe umeshindaje kumtumia huyo kaka? Huyo baba kwanza. Yaani kwanza navuta picha, yani kama angekuwa yuko hapa. Dada.
Huyu anachonchosha kitu kimoja, anamwangusha tu madam. Yaani madam ule ufundi yote anaongea humu ndani, tena anatuelekezaga kwa vitendo muda mwingine. Mpaka muda mwingine tuna download kwenye masimu humu. Kitu gani ndugu wangu unataka kutuzalilisha? Eh?
Shida yake huyo amezoea vitu vifupi.
Kabisa.
Mimi mwenzio nikipata mwanaume namna hiyo kwanza. Ha? Napenda mwanaume mwenye muhogo mimi.
Huyo ni mkaka fulani hivi. Ukimwona hivi kwa nje haumzani. Ingia naye ndani ukaone show yake. Ana mijudo huyo, anakubidua. Yaani ile mijudo ya kuifanya mimi kaifanya yeye. Kaka na makeke huyo jamani.
Yaani mimi huyo ningempata mimi mzee wa shengesha navyozipenda shengesha. Full mbiduano, kushoto, kulia, kulia, kushoto. Yaani mambo si unaelewa? Yaani mimi vitu kama hivyo ndio vitu vyangu. Au vipi udugu?
Sasa nakwambia hivi. Siku akinipigia yule mteja akihitaji tena huduma nitakuunganisha. Ila tu hapa tuhitaji kesi. Useme oh, Daresha umenitosa, umemjua mtu mwenyewe, mambo yake yote nishakuelezea. Kesi sitaki.
Hapo umefanya vizuri. Kikubwa awe na hela tu. Sitaki mambo ya ajabu.
Yaani wewe Kama hatujaja kukuchukua getini au hatujaletwa hapa kesi ya kuwa umekufa. Ubishi huo.
Ai, kikubwa hela si ndugu yangu, sitaki magombe.
Ulimshinda chura kumaliza maji.
Hebu dakika moja kwanza. Abe madam. Ah, hapa tupo salama. Hofu kwako. Yeah. Ah, okay, sawa nakuja.
Vipi mwenzetu, mbona kama mpokea simu ya msiba?
Simu ya pesa hiyo.
Haya udugu wangu nenda. Ila leo mimi hapa sitoki. Sio kwa zile ekaeka za jana.
Hujambo?
Sijambo.
Unataka?
Aku.
Hello. Fresh kama kawa eh? Ah, niko karibu na mtaani hapa. Wapi? Ah, sasa hapa gharama yake itakuwa 5,000. Eh, ndio. Mimi nafika chapu tu hapo, bodaboda nimeiacha kaosha hapa jirani nyuma kwetu hapo. Eh. Mpaka pale 5,000 bosi, acha mawenge wewe. Basi poa mwanangu, haina noma. Mimi nakuja sasa hivi hapa. Chapu tu. Poa.
Nimeshikwa na huba, oh huba la kahaba. Nimeshikwa na huba, moyo wangu unalia. Nina kazi ya boda boda tu, maisha magumu, lakini huba la kahaba limenivuruga. Machozi yamenishinda, barabara za usiku, gitaa linaimba, sauti ya huzuni tupu. Na mkulima anasema maisha ni mbegu, lakini moyo wangu unalilia mle mle. Nimeshikwa na huba, oh, huba la kahaba.
La kahaba limenivuruga. Nipe nguvu ya jembe niweze kusahau, lakini moyo unakataa, unarudi kwa machungu. O kahaba, umenivuta kwa nyavu zako, na maisha yangu yanacheza kwenye